Hujambo na karibu sana, ikiwa leo ni Agasti 3 mwaka 2023. Karibu sana kwenye mapitio na uchambuzi wa magazeti, na studioni leo limenifikia gazeti la Mwananchi, limenifikia gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, gazeti la Wamachinga sauti ya mnyonge, gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Karibu sana kuweza kufahamu taarifa zote, ambapo tutakuangazia taarifa za kurasa za mbele na kurasa za nyuma, ikiwemo yale magazeti pendwa ya kimichezo likiwemo gazeti la Mwana Sports. Karibu sana. Kwa kwanza nianze kukamata gazeti la Mwananchi. Taarifa kubwa zaidi ambayo ameipa kipaumbele katika siku ya leo ni uzembe wa wazazi watajwa vifo vya watoto 14. Habari picha ikiweza kumuonyesha askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji wakiwa wamebeba mwili wa mmoja wa watu 14 waliofariki dunia baada ya mitumbwi miwili kupigwa na dhoruba kisha kuzama ziwa Victoria wilayani Bunda mkoani Mara. Picha hiyo kwa hisani ya mwandishi. Lakini taarifa nyingine ni makali ya dola ya ng'ata tena yapaisha kwa kasi bei za petroli diesel, watumiaji walalamika maumivu, wadai washauri mbinu kukabiliana na athari matumizi ya gesi yatajwa suluhisho. Taarifa nyingine ni Ulega afungua fursa mpya kwa wafugaji kuku. Serikali imesema itawezesha wafugaji wadogo kupata pembejeo zinazohitajika ili kuboresha mnyororo wa thamani wa shughuli hiyo. Taarifa hiyo kwa undani zaidi katika kurasa ya pili. Wachepusha maji ya mto Ruvu kumwagilia mashamba ya bangi. Operesheni iliyofanyika hivi karibuni katika wilaya tatu za mkoa wa Morogoro imebainisha uwepo wa wakulima wa bangi waliochepusha maji ya mto Ruvu. Taarifa hiyo utaipata gazeti la Mwananchi ukurasa wa pili. NMB yapasua anga yashinda tuzo kimataifa ukurasa wa 5. Wapeni nafasi wanawake ili wanyonyeshe ukurasa wa pili. Taarifa hiyo utaipata. Lakini sintofahamu gari la Chadema kuchomwa Chato, mlinzi adakwa ukurasa wa 5. Gazeti lako la Mwananchi utaipata taarifa hiyo. Utapeli kwa simu pasua kichwa Moro Rukwa tishio ukurasa wa 14. Utakamata gazeti la Mwananchi utapata taarifa hiyo. Tuachane gazeti hilo sasa, tukamate gazeti la Uhuru ukweli daima. Taarifa walipa uzito zaidi katika siku hii ya leo ni Rais Samia waibua bodaboda, wamuunga mkono kuhusu uwekezaji wenye tija wa bandari Dar es Salaam. Pia wasisitiza kampuni ya DP World ya Dubai ije haraka kuwekeza nchini. Kurasa wa pili utaipata taarifa hiyo. Habari picha hapa ikionyesha waendesha pikipiki wakiandamana katika viwanja vya Mnazi Mmoja Dar es Salaam wakati wa kongamano la kumpongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utendaji uliotukuka lililoandaliwa na machinga pamoja na bodaboda. EWURA yataja sababu kupanda bei ya mafuta. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetaja sababu za ongezeko la bei ya mafuta nchini kuwa ni kupanda kwa dola ya Marekani duniani wa EWURA Dr. James Andilile alisema sababu kuu ya kupanda kwa mafuta ni dola ya Marekani iliyosababisha kuongezeka kwa gharama. Kurasa pili, taarifa hiyo utaipata kwa undani zaidi. Wakuu ECOWAS wajadili Niger, ukurasa wa 7. NMB yatunukiwa tuzo tatu za kimataifa, ukurasa wa 3. Lakini FCC yabaini makasha ya bidhaa zilizokiuka sheria, ukurasa wa 3. Miili 11 ya waliofariki ajali ziwani yapatikana, ukurasa wa 3. Taarifa hiyo utaipata. SMZ yaridhishwa SMZ yaridhishwa TASAF kuwafikia wananchi wengi, ukurasa wa 10. Taarifa hiyo utaipata. Mama mwanaye watuhumiwa kuingilia mfumo wa kompyuta wakapua milioni mamilioni, ukurasa wa 19. Tanzania Algeria za saini hati 8, ukurasa wa 3 utaipata taarifa hiyo kama gazeti lako la Uhuru ukweli daima. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, taarifa waliipa uzito zaidi ni umi gharama kuchuja damu zitashushwa, ukurasa wa 3. Lakini yasema wanaohitaji hawapaswi kuzikosa sababu za gharama. Lakini taarifa waliipa uzito zaidi ni hiyo hapo ya wamachinga na bodaboda wakishangilia wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alipozungumza nao kwenye kongamano la kumpongeza Rais Samia Suluhu Hassan lililofanyika viwanja vya Mnazi Mmoja mkoani Dar es Salaam katika siku ya jana.
TIC yasajili miradi ya trilioni 2.5 miezi mitatu, atarajiwa kutoa ajira 14,631. NMB yatajwa benki bora Tanzania, kurasa wa 3. Lakini FCC yakubali maombi 56 kuunganisha kampuni, kurasa wa 3. Dola yapandisha bei ya petroli na diesel, kurasa wa pili, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Lakini dereva kortini ajali iliyoua 6 wa jogging. Zaidi ukiingia kwenye kurasa za ndani gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania utaipata. Tukamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa waliipa uzito zaidi katika siku ya leo: bodaboda wajitosa mkataba wa bandari, wa mwendesha bajaji, mamalishe na machinga mkoani Dar waunga mkono uendeshaji bandari. Alasiri Chalamila ataka wapuuze propaganda. Ukurasa wa 4, habari picha ikionyesha baadhi ya waendesha bodaboda, bajaji, mamalishe na machinga wakimsikiliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila. Abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo. Afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Babati Meja Boniface Ndaiga akizungumza katika eneo la tukio alisema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa dereva wa gari la abiria ambaye alikuwa akijaribu kuyapita magari mawili yaliyokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari kwenye eneo lenye mteremko mkali. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, taarifa waliipa uzito zaidi ni bodaboda wajitosa mkataba wa bandari, wa mwendesha bajaji, mamalishe na machinga mkoani Dar waunga mkono uendeshaji bandari. RC Chalamila ataka wapuuze propaganda. Ukurasa wa 4 utaipata taarifa hii. Habari picha ikionyesha baadhi ya waendesha bodaboda, bajaji, mamalishe na wamachinga wakimsikiliza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ambaye wakati alipozungumza nao kwenye kongamano la kuunga mkono juhudi za rais. Kupanda kwa dola duniani kwa paisha mafuta nchini, ukurasa kwa paisha mafuta nchini, ukurasa wa 4, taarifa hiyo utaipata. Lakini abiria wa basi zaidi ya 50 wanusurika kifo, ukurasa wa 4, taarifa hiyo gazeti la Majira utaipata. Noa yatumbukia kwenye korongo ya ua watatu, ukurasa wa 3, taarifa hiyo utaipata gazeti la Majira. Lakini kingine ni serikali ya Samia na mwelekeo wa kukuza kilimo kuwakomboa vijana, ukurasa wa 11 utaipata taarifa hiyo. Wadau ufugaji waunga mkono program ya BBT, ukurasa wa 4. NMB yashinda tuzo ya umahiri ya Euromoney kama benki bora Tanzania 2023, ukurasa wa 8. Wadau wa madini watoa maoni marekebisho ya kanuni, ukurasa wa 7 utaipata taarifa hiyo. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, taarifa kubwa ni gari vifaa Chadema vyapigwa kibiriti Chato, Lissu atoa kauli nzito aendelee na mikutano, ukurasa wa 2. Habari picha hapo ikionyesha gari hilo, lakini pia ikimuonyesha makamu mwenyekiti Tundu Lissu akiwepo kwenye habari picha. Makali ya maisha kupaa bei mafuta, wasafirishaji waitana wapandishe nauli, endelea katika kurasa wa 2 kwa undani wa taarifa hiyo. Lakini wanasheria ruksa mjadala mkataba wa DP World, ukurasa wa 4. Ukurasa wa 8 taarifa utaipata ni wadada wa kazi kizimbani mashtaka kuingilia mifumo na kuiba milioni 13.8. Zaidi kwenye ukurasa wa 8. Miili ya watoto 14 waliokufa maji ziwani yaopolewa, ukurasa wa 3 utaipata taarifa hiyo. BAKWATA yatua mikoani kukemea ushoga kuyumba maadili ya kijamii, ukurasa wa 3 taarifa hiyo utaipata zaidi. Nimalize katika kurasa za mbele kwenye gazeti la Wamachinga. Gazeti hili taarifa kubwa zaidi ambayo wameipa uzito ni Silverlands ya muunga mkono Rais Samia mradi wa BBT, ukurasa wa 3. Wakandarasi wa ndani wafundwa kujiendesha kibiashara, ukurasa wa 4. EWURA ataja sababu kupanda bei ya mafuta imo uhaba wa dola na kupanda kwa gharama za ununuzi katika soko la dunia, ukurasa wa 2. Sababu nyingine ni kuongezeka kwa gharama za usafirishaji na kushuka kwa thamani ya shilingi, ukurasa wa 2 utapata taarifa hiyo kwa undani. Miili 13 waliokufa maji ziwa Victoria yaopolewa, ukurasa wa 3 utapata taarifa hiyo. Lakini sasa tuangalie taarifa za burudani na michezo, na sasa tutizame taarifa hizi kwenye hasa kurasa za burudani na michezo kupitia haya haya magazeti ambayo tumetizama. Lakini gazeti ambalo tunaanza kulikamata kupitia taarifa hizi ile gazeti ambalo lilifunga kurasa katika awamu hii ya kwanza kwenye kurasa za mbele, ambapo ni gazeti la Wamachinga. Wao kwenye kurasa za nyuma burudani na michezo, taarifa kubwa zaidi walioipa uzito ni Singida yaichapa AS Vita bao 2-1 mechi ya kirafiki. Lakini habari picha hapa ikijaribu kuonyesha wachezaji wa Singida Big Star wakiwepo kwenye picha wakishangilia ushindi. Lakini pia Yanga ya dhidi kujifua Gym Dar es Salaam, habari picha ikimuonyesha hapa Skudu Makudubela na wachezaji wengine. Uganda yajiweka pazuri ubingwa wa CECAFA mabinti.
chini ya umri wa miaka 18. Ratiba michuano ya ngao jamii Tanga yatajwa na imepachikwa hapo zaidi. Kamata gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za nyuma. Nimalize na gazeti la Mwana Sports, gazeti la kimichezo zaidi. Taarifa waliipa uzito zaidi ni Robertinho atajwa sababu 10 ubingwa Simba amefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu bara mara 22, lakini 2021 huu ndio msimu wa mwisho Simba kutoa ubingwa, wameandika gazeti la Mwana Sports. Lakini Singida yataja mastaa 17 wapya. Gamondi amficha Maxi Da samba la kisasa la Korea kambini. Taarifa hiyo pia wameiweka habari, picha ikimuonyesha kocha huyo pamoja na wachezaji wake akiwemo Aziz Ki. Lakini transfer zone, Kane kufanya uamuzi mgumu kwa mujibu wa ripoti Harry Kane. Zaidi utafahamu hiyo kwenye ukurasa wa 18 kwenye gazeti lako la Mwana Sports, kata kiu ya michezo pamoja na burudani. Asante sana kwa wale ambao walikuwa nami kupitia mapitio ya magazeti katika asubuhi ya leo Agosti 3, 2023. Tukutane katika wakati mwingine. Magazeti hayo pia unaweza kuyapata kwenye viunga mbalimbali vya wauzaji na wasambazaji wa magazeti nchini. Asante na asubuhi njema. Asante na asubuhi njema.